Punga mikono namna hii. Punga mikono wote uwanja mzima. Hakuna kama Magufuli. Ni yeye.
Haya, makofi makofi kwa Mbasha. Asante kaka Emmanuel. E bana, wajumbe mnasemaje wajumbe?
Adamu Chovu aendelee, wanasema. Adamu nazingua, wanasema aendelee. Adamu najua ni bangi sana, wanasema aendelee.
Muda, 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 muda. Wasanii ni wengi.
Mnasema, mnasema, mnasema.
DJ Mafuvu.
Dar es Salaam.
Woyo, Adamu umezingua.
Kuna vinega kama hawa tunawaona tu, au sio? Tunaishi nao. Tunaendelea au vipi?
Hivyo.
Sio mara moja, afu nimemind kichizi. Kichizi, yani
Kumbe bala alitamka neno hilo pale.
mzee wangu nimemind kinoma na pale nilikuwa yani nijikuta nimesha panic on stage nikampiga mamitama, lakini sijamalizana naye kwa kweli.
Lakini nini ile una kwa sababu ni tukio la hasira, je, umejitafakari kufanya kile mbele za watu?
He need to respect others.
Kwani usingefuata labda private ukamwambia bro, sivyo?
And nitamfuata private. Hii ankimfuata mtaona. Ile ilikuwa bahati mbaya, mniwie razi. Nitamtafuta private, nitamalizana naye.
Kwa hiyo utamaliza naye vipi? Kwa kuongea naye ama utaendelea kumpiga mamitama damu?
Sasa sijajua. Ila ajua nimemmind kinyama. Yaani jina langu hawezi kuitumia kirahisi hivyo. Nimetumia muda mrefu sana ku brand myself, au sio? Na huwezi kutumia dakika chache kusema tu kitu yote unaweza kusema, sababu ye sio Mungu, hajai kuumba kitu. Hata kama bangi aliumba Mungu, Mungu ndo anajua what is that, au sio? Ye ni nani?
Pole kwa changamoto hivyo na mudi ama kubadilisha mudi.
Shamba yule na namtafuta.
Pole sana. Poa bro.
Waeleweshe kwa ambao kuelewa nini kilitokea.
Mimi katika hilo namwachia Mungu, sina la kuongea. Maki sina kibaya ambacho nimeongea mbele ya Mchomvu. Mchomvu ni mtu ambaye namfahamu na yeye ananifahamu vizuri, na nimeongea kawaida tu kwa kumtania. Umeona? Nikawa nashuka. Sina hata habari, nimeshamuagi. Tena nilikuwa namuagi kwa upendo, namkumbatia kwa upendo kama rafiki. Umeona? Sasa sijui yeye mwenzangu ameelewa au ana nini kichwani, sielewi. Lakini nimemkumbatia vizuri, nashuka chini, sina hata habari kama nyuma kuna kipi kinaendelea. Kanipiga mtama, nimedondoka chini. Nimejisikia vibaya, nimeumia kwa sababu Adam Mchomvu ni mtu ambaye namkubali na yeye anajua namkubali, ni rafiki, tuna yani hivyo. Kwa nini ananipiga mtama? Nimeongea tu kwa uzuri na nimemtania kama ambavyo huwa namtania kawaida au kwenye comment. Ilikuwa ni kiasi cha Mbasha na wewe bwana hivi. Tukacheka tukaishia hivyo. Lakini ananisubiri mimi nashuka kwenye ngazi, anakuja ananipiga mtama. Amenikosea.
Mliwahi kuona tofauti yoyote hapo before?
Sina tofauti naye hata moja. Mara nyingi Adamu nikikutana naye huwa tunafurahi pamoja. Adamu mimi namkubali. Kikawaida Adamu namkubali. Huwa namwambia nakubali na yeye ananikubali kwa sehemu yangu kama mtumishi wa Mungu. Hivyo sasa iweje mimi nikutanie kidogo tu tena nashuka alafu ufanye vile? Angenivunja mkono, angenivunja mguu. Anyway, nimeumia kwenye kifua nimeumia hapa.
Wapi?
Nimeumia na hapa kwenye mbavu nilipodondoka chini. Hajafanya vizuri. Kwa kipi ambacho nimemkosea? Tuko kwenye sherehe ambazo tunasifu mazuri.